H Baba ameamua kuongelea upande fulani hivi ambao unaomuhusu kati yake yeye pamoja na Baba Levo, unaona. Lakini sasa bwana, hebu acha nikukumbushe kwanza katika swala kuweza kusubscribe pamoja na kulike channel yetu ili uweze kuwa mjanja mjini, kuweza kuwahi na kudaka video zetu mapema kabisa, na ujanja bwana ni kuwahi. Sasa tuende moja kwa moja katika mahojiano ambayo H Baba aliweza kuyafanya. Yes, sasa bwana ni kwamba hivi balozi wa Wasafi aliwahi kuaga, yes, katika sekta H Baba, unaona. Lakini pia katika hiyo sekta kipindi ambacho H Baba yupo katika upande wa Wasafi, huyu bwana Baba Levo alijaribu kuweza kuingia katika madaraka ya H Baba, unaona, na kutaka kumwandaa H Baba kama chawa ili aweze kuja kupambana na Mwijaku. Lakini hilo swala bwana Baba Levo amekuja kulitazama vizuri kwamba H Baba alikuwa hawezi wala hafai katika hilo eneo, kwa sababu H Baba bwana yeye alikuwa na principle zake kabisa nzuri, unaona, za kimaisha. Kwa hiyo alikataga kuwa chawa, unaona. Sasa bwana anadai kwamba H Baba yeye pia aliwahi kuishi vizuri na Diamond kipindi hicho ambacho alikuwa akifanya kazi, lakini bwana bado kuna mambo fulani ambayo huyu Baba Levo alikuwa akiweza kuingiza kwa ajili ya kutaka kuweza kuharibu mahusiano yake yeye H Baba pamoja na Diamond. Na haikuishia hapo tu bwana, Baba Levo unaambiwa mpaka leo katika upande wa familia ya Diamond kuna mtu mmoja ambaye anamfanyia visa sana ambaye ni kaka yake na Diamond, unaona. Unaambiwa kaka yake na Diamond sio siri, H Baba amehuzunika sana ya kwamba Baba Levo ni mtu ambaye anamshambulia sana kinoma noma, unaona, katika mambo yote, yani katika biashara, katika kazi, unaona, anamwongeleaga vibaya kwenye makampuni na mambo mengine mengi. Sasa lakini sasa hicho kitu unaambua kinaumiza kwa sababu anamzibia riski, unaona, anatamba. Kitu kingine mambo kwamba eti yeye ni mtoto ama ni yes, yeye kwamba ni mtoto wa Diamond. Sasa kama yeye ni mtoto wa Diamond na unampenda Diamond, why unamwongelea vibaya ndugu zake?